Bwana, niko hapa na Frank Yanga. Bwana, chuma nne, clean sheet moja kwa Abu Twalibu Msheli bwana. Watu walikuwa wanampigia chapuo leo Komeni aanze, Komeni aanze, lakini ameanza Abu Twalibu Msheli, clean sheet yake hiyo ya kwanza. Sikumbuki clean sheet ya kwanza aliipatia kwenye mchezo gani, lakini mimi kwenye kumbukumbu zangu hii ndio clean sheet yake ya kwanza. Kiwango kizuri, wanasema leo kwamba amepiga picha au amesoma gazeti sana. Yanga leo ilikuwa bora kwenye maeneo gani mpaka Msheli anasoma gazeti?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama hapa KMC. Mimi nishawaambia watu, ukiwa na timu kubwa kama Young Africans, kila mchezaji anayesajiliwa lazima awe na ubora, kwa sababu ina viongozi makini, ina benchi la ufundi makini na ina mashabiki makini. Inamaanisha nini? Yeyote mechi ya leo, hata mimi ningedaka leo mimi hapa ningetoka na clean sheet. Kwa sababu haina ya wachezaji ambao tumewachezesha leo.
Okay.
Na hii sio kwamba tunabahatisha, hakuna. Haya mambo tushayafanya sana. Na mimi nishawaambia kwa kutumia uwanja wa KMC, si ndio tunaamua hat-trick zipatikane vipi. Leo tungeamua leo tulikuwa tuna uwezo Baka atoke na hat-trick, Dube atoke na hat-trick. Kwa sababu yake ni nini? Ni kuamua tu. Na ndio maana nimewaambia watu ambao wanafaidi haya matokeo sio Simba wala sio Yanga, ni wenye uwanja wao, kwa sababu burudani imekuja KMC.
Okay.
Mimi nakwambia kweli, mtazamaji wa Kishamba, na wahakikishia KMC wana furaha kuliko Yanga kuliko Simba. Maana yake ni nini? Burudani imekuja.
Okay.
Huu uwanja kwa mara ya kwanza, naweza nikakwambia kweli, kwa mara ya kwanza bila kupepesa macho, bila kudanganya mashabiki ambao wananitazama sasa hivi. Bahati nzuri nikiuita huu uwanja wa KMC uwanja wa Prince Dube, kuna kitu ambacho nimekosea? Ana mechi, ana goli mechi mbili, ana goli ngapi?
Ana goli nne.
Nani mchezaji gani ambaye ana mechi mbili goli nne hapa?
Hapa hakuna.
Hakuna. Maana yake huu uwanja unaweza kusema huu uwanja ni wa Prince Dube. Maana yake ninamaanisha na nimekiona na ni kitu ambacho nakitazama.
Okay. Bwana Ibrahim Bacca bwana amemkuta Leon Ateba.
Unakosea. Huyu anaitwa Koplo. Yaani tena Koplo. Koplo. Maana yake ni nini? Kama mechi ya Simba na Yanga, Ibrahim Bacca alimkaba Ateba na kufurukuta. Leo kwa nini asimkabe kwenye magoli? Wewe rudia tu. Narudia tena. Kama kwenye mechi ya Simba na Yanga, Bacca kumkaba Ateba?
Alimkaba.
Alimkaba vizuri tu. Akufurukuta. Kwa nini asimkabe kwenye magoli? Inawezekana Bacca na goli la penalti.
Ana.
Ateba na magoli mangapi ya penalti? Ongeza akili kichwani mwako.
Bwana, nimeona mziki wa Boka, Isaka Boka. Bwana hatari.
Hiyo bwana, hiyo kwa watu ambao wanafahamu football. Sisi tuna aina mbili, kuna pikipiki zinazokimbia sana, kuna zinazokimbia size ya kati. Hii kuna jina lake tunatakiwa tuitafutie kwa sababu hana uwezo zaidi ya boxer. Na uwezo tunao kwa kufanya hivyo, na ndio maana unaona mashabiki wote hawa wakizungumzia mchezaji wa aina yoyote. Sisi Yanga Afrika tumekamilika kila idara, hata mashabiki unapowaona. Sisi brother, nataka nikuhakikishie kitu kimoja. Ukitaka kujua upande wa pili kuna kitu ambacho wanakitafuta. Hii ni kiki ya mashindano. Kwa sababu gani? Wataamka leo, ngoja tukamtrendishe mchezaji fulani. Sisi kwetu hatupo. Mchezaji asipokuwa kwenye fomu yake kwa siku, sisi tunajua. Mashabiki wa Yanga tunajua. Tunajua uwezo wa wachezaji wetu, tunajua uwezo wa viongozi wetu.
Wale wakipanga leo mchezaji
Ile ni propaganda leo, akiamua leo bana, leo tukamtrendisha labda goalkeeper. Wanaweza, si hatuwashindwi. Lakini kwenye pitch waulize sasa, mtacheza na Yanga lini? Atakwambia hilo ni issue nyingi, issue ni nyingine. Mimi niwaambie tu, hii ndio Yanga unavyoiona. Hatutaki magoli ya penalti. Nataka magoli ambayo ni halali, magoli ambayo yatatufanya sisi tuwe bora kwa kila kitu. Kwa sababu gani? Tukizungumzia vilabu ambavyo vinawakilisha nchi, kuna Simba na Yanga. Lakini vilabu ambavyo vimeletea aibu nchi, Simba yupo kwa sababu kama unakumbuka South Africa pale walichoma moto, unakumbuka? Umeshanielewa? Leo hii ukitumwa klabu ambayo Tanzania inaongoza kung'oa viti ni klabu gani? Ni Simba. Maana yake tumewazidi kila kitu. Walichotuzidi wao, walichotuzidi wao makolo ni propaganda za waandishi uchwara. Yaani mwandishi ukilipa 30,000 kaikandie Prison utaenda, kaikandie Yanga utaenda. Sisi kwetu hatupo hivyo. Sisi tuna uwezo, tuna imani na timu yetu, benchi la ufundi na wachezaji wetu. Na ndio maana tunajiamini.
Okay. Bwana, Simba na Yanga naona turbo imefunguka bwana. Kule mtani jana alishinda goli 5, leo umefunga wewe goli 4 hapo.
Hivi kwa mfano wewe umeangalia mechi ya jana, umeangalia na mechi ya leo. Hebu angalia mechi ipi ya propaganda, mechi ipi ya uwezo.
Kwani kulikuwa na mechi ya propaganda?
Wewe bwana, wewe hujui bwana. Mimi jana nimeenda kuangalia mechi kwenye banda umiza na angalia tulipomkuta Tatu Malogo, mimi nikaondoka zangu. Kwa sababu matokeo nilikuwa nayajua itatokea tu. Itatokea tu. Sisemi kwamba sio referee bora, lakini nilivyoangalia na ndio maana nawaambia waandishi wa habari. Simba wakihitaji pointi Kuna referee wanaenda naye. Simba wakihitaji magoli kuna referee wanamwona. Na ndio maana ile speech ya lineup hao ikitokea labda leo Simba ana mechi zaidi ya 4 5, wao wenyewe wanakaaga kikundi chao, wanajadili tuna mechi ngapi kubwa. Wanaanza kusema na mechi labda 5. Hizi mechi 5 refa yake huyu hapa, linesman wake huyu hapa, kamisa wake huyu hapa. Wao wanamaliza eneo hilo. Sisi hatuko hivyo. Sisi tunataka tuadhibiwe kwenye matokeo ili tujue ubovu wa timu yetu, turekebishe kwenye benchi la ufundi au viongozi na wachezaji wetu. Lakini hatutaki mambo mengine, na ndio maana nakuuliza tena, timu ipi ambayo imeletea aibu nchi?
Timu ambayo imeletea aibu nchi.
Simba.
Kwenye
Kukamatwa kwenye ulozi South Africa brother, unashindwa kuelewa kitu hicho. Kukamatwa una ulozi na ulozi nini?
Bana Frank tumalize hapa.
Na ndio maana
Rais wa TFF juzi alisema kwamba timu ambayo haina kiwanja cha mazoezi haitoshiriki ligi kuu. Kuna hatihati Yanga kushuka daraja bwana.
Kwa nini unasema hivyo?
Si haina kiwanja cha mazoezi?
Na kwa nini umeigusa Yanga peke yake?
Si ndio wanavyosema huko watani wako?
Twende kwa engineer tukamuulize swali hilo.
Engineer bwana, kiwanja ajenga lini yule?
Bana, twende kwa engineer yupo bana tukamuulize hilo swali.
Bwana fresh.